Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hii ambayo Zuchu kaweza kuposti Snapchat akiwa kwenye gari siku ya jana. Nadhani nimeshakuletea hiyo story kwamba baada ya Zuchu kuwa ametoka Dodoma aliweza kufika na alikuwa na shughuli, alifika Dar es Salaam na alikuwa na shughuli pia ilikuwa ni harusi ambayo Zuchu alipaswa kwenda, alikuwa anaenda alienda kuperform, ilikuwa ni usiku wa jana. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa yuko kwenye gari akiwa anaelekea huko kwenye hiyo harusi. Na alikuwa amependeza by the way, kila mmoja naona anamsifia kweli kweli. Watu wanasema kwamba Zuchu aliwaka, alipendeza na nini, japo kuna baadhi wanasema kwamba ni kama Zuchu anaonekana kama hana furaha. Mimi nadhani ni kutokana na mitihani hizi ambazo alizipitia siku mbili tatu hizi na nini, au ambazo bado anazipitia kwa sababu bado mambo hayajakaa sawa. Ndio maana Zuchu ameweza kuunfollow watu wote, kabakiza mama yake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi wengine wote kawapiga chini, kafuta posti zake, kaondoa ile ni msanii wa WCB, lakini pia ni Zuchu anadai kesi iko mahakamani. Kwa lazima mtu uwe na stress kidogo. Kwa watu walikuwa wanasema hana furaha na nini. So ameposti hapa pia video akiwa kwenye gari Zuchu, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kuona hii video ambayo kaweza kuposti Snapchat huko akiwa kwenye gari na nini, anaelekea huko kuperform kwenye hiyo harusi. Watu wanasema eti mara sijui kwenye hii nguo ya Zuchu ni kama amevalia vitu ndani. Mimi nadhani ni katika nguo ikae vizuri. Ndio maana mnaona mabonde mabonde na nini. Manini mnaona hizo uvimbe uvimbe, kwa sababu watu walikuwa wanaziongelea eti Zuchu sijui umevalia nini ndani, nguo zako sijui zinakukaje kaje. Ili mradi tu watu wanaongea. So ndio hivyo. Huyu hapa akaja akasema Team Zuchu gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba umependeza sana kipenzi. Alafu kuna mtu ana kwamba alafu kuna mtu anamkana mshangazi ana maana gani sijui huyu. Kwa sababu kwamba Zuchu I love you, kwa sababu kwamba Mary Daniel anakunyimaga usingizi, anakula kwako au aishi kwako, kenge wewe usiojijua. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba yani mimi ndo nazidi kumpenda Zuchu. Anasema kwamba go Zuchu, beautiful young with a big brain. Anasema Mungu azidi kukutunza Zuhura. Yakasema pia kwamba you are so pretty warai. Kaza moyo tu. Anasema kwamba you deserve better. Kwa sababu kwamba nguvu ya kigodoro mpaka kime tuna. Yakasema pia kwamba Zuchu you are so beautiful. Allah kuzidishie kila la heri inshallah. Zuchu, Mungu akulinde na husida za wanadamu, akuzidishie riziki. Amen. Huyu akaja akasema pia kwamba wow Zuchu, beautiful Zuchu. Anasema kwamba ulipo tupo mashallah mashallah, kiboko yao hawatoshi, hawatakuweza. Huyu akasema pia kwamba my favorite artist, nakupenda sana, keep going sister. Huyu akasema pia kwamba the queen herself, bi mzuri sana mashallah. Kwa sababu kwamba mshununu wa nani tena huyu jamani. Huyu akasema kwamba beautiful pretty zaidi, pretty Zuchu. Huyu akasema pia kwamba go my dear darling. Kwa sababu kwamba always beautiful, mashallah, umependeza sana msanii wangu. Go my darling go. Huyu akasema pia kwamba ni mzuri jamani tena sana. Huyu akaja akasema kwamba that is my girl. Kwa sababu kwamba love you my role model. Kwa sababu kwamba wow you look so good and you look so good and lovely. Utaishia kuvaa sare za send-off mpaka ujue kuolewa sio chupi, kwamba kila mmoja anaivaa. Akasema kwamba kuna watu mnachekesha sana ise. Sasa wewe uliyeolewa unamzidi nini Zuchu? Au njaa tu ndo zimekuzidia? Kwa sababu kwamba we sio Mungu, au kumbuke hilo, kwamba ukumbuke hiyo mind hiyo. Anasema kwamba liweke akilini hilo. Anasema kwamba we pia unamtegemea Mungu kama yeye anavyomtegemea Mungu.
Wewe ni kapuku tu na mropokaji. Kwa sababu kwamba sasa my dear, ni kweli kabisa unamchukia sana Zuchu, but kulikuwa na haja gani ya wewe kumfuata huku kwenye fan page yake? Kwa sababu kwamba dada, maneno makali unamtolea mwanamke mwenzio, hakujui humjui, punguza chuki, maisha haya ni mafupi. Yakaza kwamba mwachage vierere jamani vya mitandaoni, utakuja kuuponza. Hasa kwamba kwani dada wa watu kakukosea nini? Kwa sababu kwamba alikwambia ana shida ya kuolewa ama? Kwa sababu kwamba wewe uliyeolewa na una sura kama kinyeo unamzidi nini Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba we dada sio vizuri jamani, hata kama ndo chuki hii sio sawa kabisa. Imagine ndo ya ndugu yako huyo. Kwamba imagine ndugu yako ndo kaandikiwa hivyo utapenda? Kwani kuolewa ni tiketi ya kwenda peponi? Hata kama Zuchu hataona hii comment yako, lakini sio kila atakayeiona ataifurahia. Sijui hata amewakosea nini dada wa watu, maana mnamuongelea maneno mabaya, utafikiria kuolewa ni bonge moja la dili. Hebu mpumzisheni basi, kwa sababu kwamba kumbe hasira ni sababu ya huyo mtoto wako ako na marasmasi na kwa shako. Anasema mpeleke hospitali atibiwe na sio kuja kuanza kutafuta sifa kwa fan page ya Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mta comment kila posti, ila ndio nishasema sasa. Anasema kwamba makasiriko ya nini sura kama huyo Zuchu wenu. By the way, huyu ameanza kuwajibu wale wote ambao wamemtusi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndoa ni majaliwa, tena uzuri wake Zuchu sio mwanamke malaya, katulia na mmoja. Vipi wewe ulieolewa una kipi kipya? Bwanako anatuambia madhaifu yako yote huku nje. Anasema kwamba na tunaye na tunatamba naye.